Nataka Dar es Salaam iliyo safi. Dar es Salaam ni mji mkubwa. Hapa ndo lango. Hapa ndo Tanzania. Mtu unasema nimeingia na ndege, nimeingia na meli. Hodi Dar es Salaam ndo hodi Tanzania. Kwa hiyo lazima tuweke mikakati ya kuona kwamba kuna usafi. Na kabla sijazindua kampeni hiyo, nyinyi mnaokaa na watu huko mtaani lazima waelewe kwamba usafi unaanza na jamii yenyewe, inaanza na nyumba moja moja katika mtaa wako. Kwa hiyo hilo mkalihamasishe. Tunakuja na kampeni ya usafi. Ninawategemea sana wenye viti wa serikali za mitaa katika kampeni ya usafi katika mkoa wa Dar es Salaam. La nne, wamachinga. Moja ya sababu inayofanya Dar es Salaam iendelee kuwa na mandhari isiyoridhisha, uchafu, ni kutokana na kufanya biashara holela. Utafanyaje usafi kama mitaro yote watu wamejenga vibanda? Hiyo haitoshi. Kama mtu anaweza kuthubutu, anaona kabisa bango usifanye biashara, yeye ndo anaona ndo kivuli. Mtu ana uwezo wa kukaa kwenye transformer, umeme ukilipuka yeye wa kwanza yupo. Wakuu wa wilaya, wakurugenzi wana maeneo ambayo tayari yamejengwa kwa ajili ya machinga. Na washangaa wa machinga ambao mpaka sasa hawataki kwenda kuona maeneo ambayo yapo. Nyinyi mna nafasi kubwa wenye viti kwenda kusimamia hili jambo. Na mimi najua nyinyi mna nguvu ya ushawishi kubwa. Maana watakuja tu pale, watasumbuliwa na watendaji, mnaambiwa muhamie huku, watakimbilia kwa mwenyekiti. Mwenyekiti waambie, mmeambiwa sio kuhamishwa, mnapangwa vizuri.